Kule hapa watakaoaga kwa maelekezo niliyopewa ni watu wachache sana, wazee fika kule, kundi dogo sana la watu ndio watakaoaga hapa, lakini wengine wote tutakwenda kuaga kule kanisani.
Na mtazamaji wa Ayo TV, karibu hapa. Tuna ripoti kutokea Manyoni, Singida, nyumbani kwa marehemu Mandojo ambaye alifariki dunia pale Dodoma kwa story ambazo tulisikia kwamba alipigwa na baadaye tukamsikia alienda kituo cha polisi na baadaye akapelekwa hospitali, ndipo ambapo mauti ulimkuta.
Wasanii wanazidi kuongezeka ambao walikuwa wakishirikiana na ndugu yetu mpendwa
Kutoka hapa nyumbani, siku ya leo ndo siku ya mazishi, na Ayo TV tuko live kwa ajili ya kukuletea update zote kutokea mahali hapa.
Joseph Francis Michael, also known as Mandojo, ambaye kwa siku ya leo ni msiba mzito kwa taifa la Tanzania kwa kuondokewa na mpendwa wetu huyu.
Mimi naitwa Vido Vidox, niko na timu kubwa kutokea hapa nyumbani, kwa sababu muda si mrefu zitaanza shughuli mbalimbali ikiwemo ratiba ya chakula, baadaye ibada na baada ya hapo kwenda kumpumzisha katika makaburi ambayo yako huku huku.
Ameacha alama kubwa sana katika taifa hili, katika tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava.
Sasa hivi nakukutanisha na msemaji wa familia ambaye ni kaka mkubwa wa marehemu Mandojo ambaye anafahamika kama Brother Chris, na yeye pia ataweza kutupa utaratibu na shughuli zozote ambazo zitakuwa zikiendelea mahali hapa.
Ni ndugu yetu hasa sisi wana Manyoni kwa kutuachia alama kubwa ambao wameiacha katika wanamuziki.
Kaka kwema,
Hapa leo ndio umeona kwamba kwa umati huu ambao tuko nao hapa, unajua kwamba marehemu alikuwa akifanya
Kwanza tu kusema tu kwamba niwape pole Watanzania wote pamoja na washabiki wa muziki wa Bongo Flava, especially washabiki wa Mandojo. Kwa kweli tulipokea taarifa hii mnamo tarehe 11, tukio hili la Mandojo kushambuliwa hatimaye kupelekewa kifo chake. Kama familia tulipata taharuki, lakini tuliona kwenye vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii. Binafsi nikiwa ndio mkubwa wa familia, nikiwa kama kaka wa familia, nilifanya ufuatiliaji kujua tukio likoje. Baada ya kufanya ufuatiliaji, kwa kweli jambo hili lilikuwa linaendelea kuchunguzwa na vyombo vya serikali ikiwa ni polisi. Marehemu ilisemekana tarehe hiyo siku ya Jumapili halikwenda saa 11 alfajiri. Alimwaga mke wake kwenda kwa ajili ya kwenda kuabudu. Alimwambia, bwana, mimi nataka kwenda kwa ajili ya kufanya kutubu mambo yangu, kwa mujibu wa mke wake. Alipofika pale kituo, alipofika pale kwenye kanisa la polisi, alipofika kanisani, mlinzi wa pale, nafikiri kwa kutokufahamu au sijui kwa nia gani, wakahisi kwamba ni mtu ambaye ameingia kwa ajili ya kufanya uhalifu. Walimkamata na kumshambulia, kumpelekea majeraha mbalimbali. Na ndio maana nataka nisiliseme sana zaidi kwa sababu vyombo vya polisi vinachukua hatua. Lakini katika uchunguzi ambao mimi nilishuhudia, kifo cha marehemu kutokana na kushambuliwa maeneo mbalimbali ya mwili wake na kupelekea kifo. Alipelekwa hospitali, alikuja kuchukuliwa na askari polisi na kupelekwa hospitali baada ya taasisi ile kutoa taarifa kwamba kuna mtu ameingia hapa kwa jinai.
Unayeuza beji, wewe unayeuza hiyo beji, nenda pale kwa wasanii. Unayeuza hizo beji, nenda pale kwa wasanii
Walikuja askari wakamchukua wakampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali,
pamoja na kalenda.
alipofikishwa hospitali akapata matibabu, lakini bahati mbaya akawa amefariki. Ila sitaki kuliongelea sana kwa sababu vyombo vya polisi vinaendelea na uchunguzi, lakini kwa taarifa nilizonazo kuna baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa na hatua staki zinachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuchunguza tukio hili, chanzo cha tukio hili, je, imekuwaje mpaka Mandojo ambaye ni msanii ana tabia za ujambazi na ameingia pale kwa ajili ya kuabudu, kutokana na taarifa aliyompa mke wake, kwa nini ameshambuliwa na kupelekea paka akafatwa pale kutoa taarifa kwamba ni mwizi na kupelekwa hospitali, na baada ya kupelekwa hospitali akawa amefariki. Sina uwezo wa kusema mengi kwa sababu jambo hili lipo tayari kwenye mikono ya polisi. Liko kwenye mikono ya polisi kama nilivyosema awali, na hatua za kisheria zinachukuliwa.
poleni sana. Kuna vitu vingi watu watatamani kufahamu ukiachana na hiyo tu taarifa ambayo ya yeye kujeruhiwa na kupelekea kifo chake. Kwanza tunafahamu alikuwa na mke na watoto, lakini hatujui alikuwa na watoto wangapi, na tulisikia tu ni makazi yake alikuwa ni Dar es Salaam, lakini mke wake alikuwa akiishi Dodoma. Labda ni kwa sababu mke wake alikuwa na shughuli nyingine za Dodoma, ama nini kilikuwa kinapelekea wakawa wanaishi kwa mbali.
Kwa kusema tu, Mandojo na mke wake ambaye anafanya kazi Dodoma anaitwa Miriam, na ana watoto wawili. Siku ya tukio kama kawaida alikuja kusalimia familia yake.
Na siku ya tukio hilo, baada ya kusalimia mke wake, kama nilivyosema awali kwamba alijisikia tu siku ya Jumapili hiyo kwenda kuabudu kwenye kanisa. Mara nyingi Mandojo ni muumini na anapenda dini. Mara nyingi nilikuwa naye akipata changamoto yoyote huwa anakimbilia kanisani kwa kweli. Mimi nimemlea na mfahamu. Na ndio maana ni msanii, anasema anatoka Arusha, mimi nilikuwa nafanya kazi ya Arusha, alikuwa anaishi kwangu. Namjua vizuri sana. Ikitokea changamoto yoyote huwa mara nyingi anapenda kwenda kanisani. Sasa sikujua changamoto iliyopelekea mpaka wakamshambulia na kusema kwamba ni msanii. Kwa tabia Mandojo
Wenye rambirambi waje watuone hapa.
anajulikana na watu wengi na ana washabiki wengi sana.
Sio uje ukabidhi hiyo hela, uje uandike alafu baadaye utakabidhi kwa mtumiaji.
Na hata mkifuatilia kwenye comment mbalimbali za mitandao ya jamii, watu wanaongea kwamba huyu msanii ni mtu mzuri na anakaa na watu vizuri.
Waone pale wasanii, nenda pale kwa
Mandojo anajishughulisha na muziki, lakini ana biashara zake binafsi.
Zilikuwa ni biashara gani?
Biashara alikuwa anauza viatu vya kike ambavyo alikuwa anafanya biashara kutoa viatu hivyo Dubai na China. Lakini ana maduka sokoni pale Mbande, Chamazi. Ana maduka, anafanya biashara zake na frame zake vile vile. Kwa hiyo
Ni frame ambazo alijenga mwenyewe.
amejenga mwenyewe, ana maduka 7 ambazo
Na maduka yalikuwa ni mangapi? Maduka 7. Yote alikuwa anaendesha biashara zake ama alikuwa amepangisha mengine?
anaendesha, matatu alikuwa amepangisha. Na anaendesha mwenyewe. Hayo manne alikuwa anaendesha mwenyewe. Na vile vile kule ana eneo lake vile vile amejenga nyumba yake kule. Alipata changamoto, kuna muda wakamvunjia nyumba yake, lakini kule akawa anaendelea kuendesha biashara zake. Kwa kweli kama familia tumepata taharuki. Tumepata taharuki kubwa.
Poleni sana.
Ila nawasihi tu wananchi, msipende kutoa taarifa bila kufanya ufuatiliaji, lakini vile vile kuwasiliana na familia husika. Kuna taarifa mbalimbali nimeziona kwenye mitandao ya kijamii, kuna mtu anaongea, wanaongea wao wanavyoweza. Ni vyema mkawasiliana na jamii. Hilo ni kosa la kimitandao. Unatoa taarifa bila kuwasiliana na familia husika. Natoa ila tu kwamba ni kosa kutoa taarifa bila kuwasiliana na taarifa na wahusika wa familia, lakini vile vile natoa onyo na ila vile vile kwa wananchi, wasijichukulie sheria mikononi tu kwa kuhisi tu. Huyu kijana hajafanya lolote na hajafanya kitu chochote kibaya kama vinavyoelezewa kwenye baadhi ya mitandao na kupelekea kushambuliwa kwake.
Sawa, na kupigwa labda ilionekana amepigwa sana maeneo gani ambapo amejeruhiwa zaidi?
Kwa sababu linachunguzwa na tulienda hospitali ya Benjamin, mimi nilikuwa kama ndugu, ikafanywa kwa kipolisi wanasema ni postmortem, ikafanywa uchunguzi. Nafikiri ukitaka kupata uhalisia kamili unaweza kuonana na mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma au RCO, na bahati nzuri ilikuwa na CCID pale, wanaweza kupata taarifa vizuri.
Okay. Sawa, na wao walivyokuwa wakimpiga hapo hapo, kwa sababu nasema alienda yeye kusali, mara kuna taarifa nyingine anasema alikutwa kwenye banda la mbwa kama kajifungia na nini. Alikuwa hajitetei, labda kwa maelezo alikuwa haelezi yeye ni ametoka wapi na anafanya nini na kwa nini yuko pale.
Hayo ni maneno tu na mimi nimeyasikia, lakini uchunguzi halisi ukitaka kupata uhalisia, na mimi nilifuatilia.
Tunao Mwananchi Digital na gazeti la Mwananchi pia.
Siwezi kutoa moja kwa moja mambo aliyochunguza polisi, lakini ukitaka kupata uhalisia wa jambo utalipata kwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma.
Sawa, tupe tu taratibu nyingine ambazo zinaendelea hapa sasa hivi. Nini kinatakiwa kufuata muda huu na baada ya muda huu taratibu nyingine mpaka muda wa kumzika.
Kwa muda huu tulimleta marehemu jana baada ya kumtoa mochwari pale Dodoma, na kuagwa na wapenda wao waliopo Dodoma, lakini na wengine ambao walikuwa tumekuja nao mpaka hapa Manyoni Singida. Kwa muda huu tunafanya ibada fupi ya kumwombea marehemu, lakini vile vile na wapenda wake kumuaga. Alafu baadaye tuenda kufanya mazishi hapa hapa Manyoni,
Okay. Katika makaburi gani?
makaburi ya magereza, mbele ya magereza pale ambao tunaweza tukafanya mazishi.
Sawa, kwa ambao hawajajua sababu za kumleta Manyoni labda zilikuwa ni zipi?
Sisi kwa upande wetu familia, sisi ni watu wa Musoma, sisi ni Wakurya. Ila wazazi wetu walifanya kazi hapa Manyoni. Babangu alikuwa ni daktari na mamangu alikuwa ni nesi. Na walifanya kazi kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na Itigi na Manyoni. Kwa hiyo kawa wamejiwekeza hapa, makazi yakawa hapa. Kwa hiyo tunaona hapa kama ni nyumbani. Ndugu na jamaa wengi tunajua. Hata mimi mwenyewe nimesoma hapa Manyoni. Na wazazi wangu wote wamefariki, baba na mama. Na wao walipendekeza tuwazike hapa hapa kwa sababu ni jamaa walioishi nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama familia tukaona ni vema na yeye tumzike hapa hapa kwa sababu na yeye mwenyewe amesoma hapa hapa kuanzia shule ya msingi, ingawaje sekondari alisoma Dodoma. Kwa hiyo familia imeamua tumzike hapa, lakini sisi ni wakazi halisia wa Tarime Gamasara.
Pole sana kaka.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante kwa update za muda huu. Baadaye pia baada ya taratibu nyingine tukikuhitaji, nafikiri utaendelea kutoa update zaidi mambo mengine ambayo tuyafahamu.
Asante sana.
Asante. Huyu ni msemaji wa familia, lakini pia ni kaka yake mkubwa wa marehemu Mandojo. Yeye anaitwa Chris.